Mkataba huu ni mkataba wa vifaa vya michezo wenye thamani ya shilingi milioni 60. Huu mkataba tuliufanya mkataba wa haraka haraka kwa sababu proposal ilichelewa kuja, na unajua msimu ulikuwa umeshaanza na mlikuwa mmeshaanza kucheza baadhi ya mechi, lakini tumefanya kwa express ili tuweze kupata baadhi ya vifaa mapema na vingine hatutakabidhi leo, lakini vinaendelea kuja, na tuliwaambia kabisa toka mwanzo tutakabidhi ni piecemeal, lakini niwahakikishie kwamba game mlionayo ya kesho mtacheza na nguo mpya na nguo bora kabisa. Na niwataarifu tu kwamba nguo za Vunja Bei, jezi za Vunja Bei huwa hazina gundu. Mkifika uwanjani lazima mshinde. Na hakuna mechi nyepesi kama mechi mnayoenda kucheza tarehe 19. Hiyo niwaaminishe mnaenda kutoboa. Afande amesema kwamba tuache kwanza ule uyanga tubaki na ujeshi. Kwa hiyo mimi nimeona nibaki na ujeshi kwanza. Kwamba niwape tu moyo, mtaenda kufanya vema kwa sababu tumeona mechi tatu za mwanzo za mwisho hizi mmeshinda mechi mbili. Kwa hiyo ni jambo jema, hongereni sana. Lakini pia kwenye mkataba tuna products ambazo tunaenda kutengeneza kwa ajili ya jeshi pamoja na timu ambazo zitakuwa zinavaliwa na wale wote wenye mapenzi na club. Tunaamini timu hizi za majeshi mara nyingi zinakuwa isolated. Watu wanafikiria kwamba hizi ni timu za majeshi tu, zimekaa kipolisi polisi, kwao ni za kwao. Lakini sisi tunaenda kubadilisha mfumo. Before kwenye mkataba wa mwisho tulikuwa tunafanya na Zana Polisi, tuliongelea kitu kinaitwa commercialization of football, kwamba tubadilishe sasa football yetu ile ya kawaida tuipeleke ikawe biashara. Tuna proposal mbalimbali tumezileta kwenye timu, lakini zingine tutaendelea kuwaletea pamoja na uongozi wa jeshi pia. Proposal tutakazozileta, kuna siku tutasimama hapa mbele tutasema kwamba tuko tayari kuipa club hata milioni 300 kama zitapita, kwa sababu afande hapa mwenyekiti wa timu amesema kwamba tuangalie na timu zingine, tuangalie situation ambayo itakuwa win to win. Sisi ni wafanyabiashara, ukiacha kwamba tunapenda football, tunapenda michezo, tuna support pia, lakini sisi ni wafanyabiashara pia, tunaangalia mbele yetu itakuwaje kwenye mpira. Tunatamani siku moja watu wote wavae jezi ya prison, sio askari peke yake. Na tunachokifanya ili watu wengine wavae, tutaingia kwenye promotion ya jezi na tunafanya designing ambayo ni ya fashion, ili mtu aweze kuvaa akatoka usiku akatoka na familia yake amevaa, na sio askari. Leo hii nitoe ushuhuda, kama mshangalia jezi ya polisi, unapishana watu wengi saizi wanavaa jezi ya polisi kwa sababu jezi imetengenezwa vizuri, imependeza. Lakini pia tukazidisha, tukasema na jezi hii ya prison tutaenda kuitengeneza iwe bora pia. Kwa hiyo mtapishana na watu wamevaa ambao sio askari, ni raia. Lakini pia tutakuwa tunaiuza madukani kwetu kwa sababu ni nzuri. Tunahakikishia kwamba kuna watu watavaa wakiwa hawajui kama ni jezi ya prison. Hiyo ndio kazi yetu sisi kama watu wa fashion.
Kutufadhili katika eneo hili la soka, usisite kutufadhili katika eneo lingine. Tunashukuru mkuu wetu wa jeshi amekuwa macho sana na amekuwa msaada sana katika michezo yetu yote. Kwa hiyo leo unaifadhili timu yetu ya Tanzania Prisons, lakini bado tunahitaji msaada wako katika timu zingine mbalimbali. Unavyolifahamu jeshi letu linazo timu karibu 5 au 6. Tunazo timu za netball, tunazo timu za basket, tunazo timu za handball, tunazo klabu tofauti tofauti. Kwa hiyo pale utakapoweza usisite kutusaidia kama ambavyo unawasaidia wengine, na sisi utuweke katika orodha yako. Lakini pia kwa wadau wengine ambao wa aina kama ya kwako, na wao wangeiga mfano huo. Na sisi kama wadau wa michezo, na wewe ni mfadhili wetu, tungeomba swala zima la michezo liangukie kwenye win-win situation. Wewe upate na sisi tupate.